There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Chini. Oh. Wanasema Yesu tena kwao ili wapate ushuhuda zaidi na zaidi.
Tuendelee kumpigia Bwana Yesu.
Chini. Namna hiyo. Yeah. Yes. Chini. Chini.
Wakiwa wanaingia namna hiyo wamependeza jamani.
Oh. Wanasema msaada wa wanadamu una mwisho, lakini mkono wa Bwana hauna mwisho. Hao ni watoto wetu jamani. Wazazi, sijaona vigelegele, sijasikia. Aha, aha, aha. Yesu, namna hiyo tu. Wow, hao ni watoto wetu. Yes, asante. Chini, chini. Ehe.
Tucheze wote namna hiyo, twende wote kanisa zima,
Wanasema hawataibika kwa sababu wako na Kristo Yesu. Ehe.
tucheze namna hiyo.
Malizia namna hiyo tena. Oh, oh. Sijaona watoto changamka tena na tena. Oh, yes. Ah. Nipate ushuhuda. Hapo changamka, malizia kwa kishindo.
Malizia pale kwa kishindo, kanisa zote twende pamoja namna hiyo.
Shetani naye aibike. Yes.
Imegawanyika katika makundi makuu mangapi?
Mawili.
Kundi la kwanza, kundi la pili.
Agano la Kale, Agano Jipya.
Agano Jipya ni vitabu vingapi?
29,
29. Agano la Kale vitabu vikuu vingapi?
39.
39. Kitabu cha mwisho kwenye Zaburi, kwenye kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale linaitwaje?
Malaki.
Malaki. Naomba tutajie vitabu vyote 66. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu, shikamoni wazazi. Kwa majina yangu naitwa Pisaria Tonji. Naenda kutaja vitabu 66 vya Biblia. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya.
Tumpongeze hadi hatua tuliyofikia. Amen. Wazazi mpaka hapo wamekosea, amepata, amekosa, amepata. Ni Mungu. Karibu Agano.
Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Amen. Amina. Mpaka hapo ulipofikia. Bwana Yesu asifiwe. Hope, naomba uniteulie mzazi huyu mmoja anitajie vitabu 66. Naomba unisaidie. Peleka maiki, wewe uchague mzazi yoyote. Njoo, tembea na maiki. Haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, ni shangazi, binamu, dada, tembeza maiki. Ila usimpe mwalimu. Sawa? Usiwape walimu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, naomba msamaha, siwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Alisema amesahau. Sawa eh? Tunamkaribisha Hope. Huyu mwanafunzi wako, mkaribishe, njoo, shike mkono, mkaribishe kwenye darasa la watoto pale. Shike mkono. Amen. Shike, mwambie karibu. Sema kwa sauti mimi nisikie.
Karibu kwenye darasa la watoto.
Amen. Asante sana. Basi asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtoto mmoja hapo mbele achukue maiki anisaidie kumpa maiki mzazi huyu mmoja, anitajie kitabu cha 10 Agano Jipya. Kwenye vitabu vya Agano Jipya kuna mtiririko. Vitabu viko 29, lakini nataka kile kitabu cha 10. Usiangalie macho ya huruma. Amen. Amemchagua mtu mkubwa, katibu wa kanisa. Imeenda. Twende baba. Amen.
Waibrania. Ni kitabu cha Waibrania.
Watoto amepata, amekosa. Amepata, amekosa. Amekosa. Nani atamsaidia? Kana mlete mwanafunzi wako, mlete hapa mbele. Tunabadilisha adhabu. Mlete hapa mbele. Mlete, ache hapa. Njoo naye. Njoo naye. Sogea naye hapa. Imekaa sawa. Hope yule utamfuata baadaye, sawa eh? Huyo ameshamleta mwanafunzi wake hapo hapo. Basi mpe maiki yeye mwenyewe. Mpe maiki yeye mwenyewe mwanafunzi.
Kwa majina yangu naitwa Gibson Tumaini na mstari wa moyo unatoka katika Zaburi ya 108 hadi 108 hadi 109, naye inasema, E Bwana, kwa njia yako niokoe. Mstari mwingine unatoka katika Wafilipi 4:4, naye inasema, furahini katika Bwana na tena furahini. Mithali 26, Mithali 22 mstari wa 6, naye inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amina, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Asante watoto kwa ajili ya mistari yenu ya moyo. Aya, nani anasema yani mimi nikiondoka hapa sijataja mstari wangu, nimeukariri wiki nzima na kesha nao, sitajisikia vizuri. Ambaye lazima niseme mstari wangu anyoshe mkono. Anyoshe mkono anayetaka kusema mstari wake. Hayupo.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo wazazi. Kwa majina yangu naitwa Nathan Yohana Luhunga. Nina mstari wa moyo. Mstari wa kwanza unatoka katika Yohana 6 mstari wa 13, naye anasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa pili unatoka katika Warumi 3:26, naye anasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Amen.
Amina, asante. Naomba watoto tuchukue siti zetu tuweze kukaa. Kila mmoja hakikisha anakaa kwenye eneo lake. Tukae kwa utulivu. MC namba 2, naomba usogee.